Baada ya muda mchache kukamatwa kwa Mbarikiwa Mwakipesile, sasa mke wake bwana amezungumza maneno fulani hivi ya uchungu sana. Amesema kwamba sasa hivi amebaki yeye kama yeye amebaki peke yake na mtoto wake yupo tayari kaburini amelala na Mbarikiwa yupo ndani. Malengo ya hawa watu ni kitu gani? Hii kitu bwana imemuuma mpaka anaweza kwenda kulala katika kaburi la mtoto wake na kuongea maneno pale. Kwa hiyo unaweza ukatafakari maneno fulani hivi ya uchungu ambayo ameongea mke wa Mbarikiwa Mwakipesile. Sasa ngoja ni kuache usikilize hichi kipande kidogo uweze kuona vile ambavyo mama huyu ameongea kwa uchungu kubwa. Tusiache kumwombea mke wa Mbarikiwa, kumtia moyo, lakini pia kumombea familia nzima, waumini, hivyo Mungu azidi kuwapa moyo wa kusonga mbele zaidi. Ningependa tu wote tuwe tuna moyo kidogo wa ubinadamu jamani. Mtu amepata matatizo, sasa tusianze kuongea ama kutukana, yuko kwenye matatizo sasa jamani, hebu tujitahidi kuwa wa binadamu kidogo ndugu zangu. Japokuwa mtu anakosea ndio kama vile ambavyo mnasema, lakini tujitahidi kuwa na ule moyo kidogo wa kutazama mtu yupo katika matatizo. Kwa hiyo nisikuchoshe, hebu sikiliza haya maneno ambayo ameongea mke wa Mbarikiwa Mwakipesile.
Kuuza madawa kulevya, ila ni kusajili kanisa tu, kwa sababu mlimjua ni mtu ambaye anapambana kwa haki, mkaona mumtangulie kwa mbele ili mumtie hatiani. Sasa Mbarikiwa yuko ndani, mtoto wangu yuko kaburini.
Ndio. Amen.
Mimi sijajua kwamba nitakuwa kaburini au wapi, ila sili mbele ya macho yako. Yaani nalia kwa sababu ya kile ambacho muovu yoyote, na wewe utakufa vibaya.
Amen.
Hakuna mtu ambaye hatafia kitu chochote, hakuna.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Utafia umalaya, utafia wizi, utafia ufisadi, utafia kitu chochote ulicho nacho kibaya, utafia wanawake, utafia wanaume, utafia tamaa ulizonazo.
Ndio. Ni kweli. Kweli. Ndio. Ni kweli.
Lakini hata sisi tumechagua kufia haki.
Amen.
Hivyo hapa nilipo sitanyamaza kimya, kila siku nitaongea.
Ndio. Amen. Ndio.
Na Mungu akinipa nafasi ili hasira yangu ishuke, inawezekana nikatolea clip hata kwenye kaburi ya mtoto wangu ili niwakele zaidi, kwa sababu mimi mwenyewe nina makesi hapa mahakamani kwa sababu ya haki tu.
Mm. Mm.
Nimekwambia ukitaka kujua mimi ni mwovu, rudi nyumbani kaulize. Kaulize nilikokulia mimi. Huyu mtoto alikuwa na shida yoyote kwenye jamii?
Hakuna uikuti.
Uliza. Hawa wote hao wameenda nyumbani kuuliza.
Ni kweli.
Na wewe nenda kaulize. Na ndio maana narudia tena kusema serikali ina mkono mrefu kwa watu wenye haki, lakini ni mfupi sana, hauna meno kabisa kwa fisadi, kwa mtu yeyote anayetenda uovu.
Kwa mwenye haki. Ni kweli. Mm. Ndio.
Hivyo niseme watu wa Mungu, mimi naamini mliuliza historia yangu kwa wazazi wangu.
Tuliuliza sana, ndio.
Waliwaambia maisha niliyokuwa nayo.
Ndio.
Hivyo sitarajii kuishi maisha mengine yoyote
Amen.
nje na niliyozoea kuyaishi.
Amen.
Sitarajii kwenda kuwa kahaba, kwa sababu ukiniacha hivi mtu anasema wewe Mbarikiwa, mke wako ataolewa, utafungwa.
Hapana.
Mimi sio mpumbavu kiwango hicho.
Amen.
Yaani sio mpumbavu, yaani mimi siko duniani. Ogopa mtu aliyevunja malengo kwa ajili ya kitu fulani.
Amen.
Mimi nilivunja malengo kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya mema.
Amen. Amen.
Sasa kama nilivunja malengo, hawezi kunitisha kwa lugha yoyote ile. Jamani, tuwaambieje? Nimesema mimi huwezi kunitisha.
Mm.
Mtoto wangu yuko kaburini, mume wangu yuko jela, na mimi nakwenda jela au nakufa kwa sababu ya kuishi kwa haki.
Amen. Amen. Mm.
Hayo tu ndio nataka niondoa.
Mm.
Kwa hiyo mtu yeyote ambaye atakuwa tayari kuabudu, kwa sababu mimi kuabudu siwezi kuacha, siwezi kustop, siwezi, sijawahi kwanza, yani sijawahi.
Mm. Amen. Ndiyo kweli. Amen.
Maisha yangu mimi ni ibada.
Amen.
Kwa hiyo sitaacha kwa sababu hiyo ndo faraja yangu, sitaacha kwa sababu hiyo ndo mpenzi wangu wa karibu, sitaacha kwa sababu hiyo ndo maisha yangu, sitaacha kwa sababu hiyo ndo pumzi yangu, sitaacha kwa sababu hiyo yani ndo furaha yangu.
Ndio. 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 Haleluya. Mm. Amen.
Kwa hiyo kuabudu nitaabudu siku zote.
Mm.
Mimi nasema upambanaji haujaishia hapa.
Ndio, ndio.
Mimi naendelea, na yeyote ambaye utatamani sasa kusimama kulingana na kaupepo haka, mimi naita kaupepo kwa sababu hakuna mtu anachoweza kukufanya zaidi ya kukuua.
Amen. Ndio. Amen.
Kwa sababu najua tu mwisho wa yote ni kufa, alafu naye atakufa.
Ni kweli.
Kwa hiyo hakuna.